Yangu. Hii nzito kidogo.
Inabebeka. Yaani hakuna mzigo usiobebeka. Ukishindikanika na kichwa tunabeba na winchi.
Ah, Skola. Unajua kuna wale watu, kuna siku nilikuwa na peruzi Instagram nikakuta kwenye peji za umbea umbea. Si unajua sisi tunapenda kuangalia peji za umbea Instagram. Nikakuta sasa kuna mtu mmoja anabishana, yani mtu ameweka screenshot pale lakini inasemekana kwamba huyo mtu au watu wawili wanaobishana ni mke wa mtu na mwanamke ambaye anatembea na mume wa huyo mwanamke. Yaani wanabishana, yani kwamba huyo mwanamke anamwambia kwamba kwa nini anatembea na mume wake, alafu huyo dada anamwambia ni mimi mume wako ndo kashakufa, ndo kashafika, haondoki, haendi popote, wewe endelea huko, mzalie watoto, weka, lakini huyu ni wa kwangu, ndo nishamshika, haendi popote.
Kaoza
Ndio kawa nasema jamani, I say, yani mambo mbalimbali mazito. Kujiaminisha Skola kwa mume wa mtu.
Kwa mume wa mtu inatokea
mtu.
Hey!
daboke na inatokea ikitokana na namna ambavyo unavyoishi na yule mwanaume. Watu wanatembea na wanaume za watu, ipo kabisa.
Oh, that is yeah.
Na najiaminisha kwanza, subiri, we do.
Hatujakataa. Sisi tunasema hapa hatutaki unafiki kabisa. Watu kutembea na waume za watu wanatembea na waume za watu.
Yes, unajiaminisha inategemeana na namna ambavyo yule mwanaume anavyomtreat mke wake. Kuna wanaume wana play very smart.
Okay.
Akiwa na wewe anakwambia kabisa usiguse taarifa zinazohusiana na nani na mke wangu, kwa sababu anamheshimu, au anakwambia kabisa usimuongelee huyo mtu, au anakwambia ni time ya mimi kwenda wapi?
Nyumbani.
Nyumbani kwangu. Umeshanielewa vizuri? Yupo, anamheshimu, anamrespect. Ikipigwa simu akwambia wewe, shh, kama vipi? Kausha. Unakaa kimya, anakwambia kama mpigwa shuti. Kwanza akimaliza back to business. Umeelewa?
Yeah.
Kwa ukishaona ile respect, sidhani kama unaweza ukamdharau ule mwanamke. Lakini kuna magumegume aliyoshindikana na mtume mtaani, achana naye huyu, ashaanza kunisumbua sumbua nani? Ah, si mke wangu ananipigia simu. Nitakupigia. Ah, achana naye huyu, ashaanza kunisumbua sumbua mwanamke mwenyewe. Wewe unafikiri ukishaona hivyo lazima utaanza kutuna like wow, wow. Mwanaume kila anapoenda anakubeba. Akienda outing zote anaenda na wewe. Kuna wanaume wanapeleka mpaka michepuko kwenye vikao vya familia. So kwa nini nisijiaminishe yani?
Kwa nini nisivimbe?
Kwa nini nisivimbe? So mwanaume pia au mwanamke pia anapomtreat yule mwanaume kule nyumbani, kwa sababu kuna wakati pia hawa vijana mpaka anakuacha anakumtafuta skola au boke au dela. Kuna vitu pia wakati mwingine. Kuna wengine kweli ni hulka tu, kuna mwingine mwanamke ndo kamkimbiza kelele nini commandment. Yaani mwanamke wewe ndo mwanaume na wafu unataka mwanaume awe nani? Kwa hiyo wakati mwingine pia iko hivyo. Kwa hiyo
Umenikumbusha kitu.
umeelewa? Kwa wakati mwingine pia inapelekea hali ya namna hiyo. So kama mimi nikiona wewe mwenzangu humheshimu mke wako, nikiona kwangu tena mimi ndo napata kila kitu, kila napotaka kwenda, priority zote unanipa. Man, kwa nini sijiaminisha? Hata akija mke wako mimi navimba mwanangu, kama vipi ndo hivyo.
Okay.
Yani Dela.
Fair enough. Mimi ulichosema ni sawa kwa sababu wanaume wengi sana wanadharau wanawake zao. Kwa hiyo akija kwako anamweka yule mwanamke chini, mwanamke wangu hajui kupika, mwanamke wangu mchafu, kwanza sijui hivi. Yaani ukishaanza kusema zile weaknesses
Weaknesses.
Weakness za mke wako anapanda tu.
zake zinampa pointers, yeye anapanda. Kwa hiyo yeye anazidi kupendwa. Fair enough. Lakini wewe mwanamke, kumbuka kwamba wewe ni mwanamke pia. Umenelewa? At the end of the day unaweza kukumbwa na situation ile ile, unabidi uwe ndio utapambana nao as you say, but unabidi uwe una huruma kama mtu mwenye huruma, yani huwezi afu unakuta mwanamke maskini kazalisha watoto, hujui relationship yao imeenda vipi.
Nitapambana nayo.
Yani mtu ambaye yuko kwenye relationship, mimi nilishai kukutana na mtu alikuwa kwenye relationship hakuniambia, baadaye nikaja kuingia kwenye hiyo relationship kajua kwamba yuko na mtu. Yani nilivyojua kwamba ana girlfriend wake, yani hapo hapo automatically I was just distant, na hapo hapo yani unakuta ilikuwa just a girlfriend,
Just a girlfriend.
Hapo ndo sijamuelewa Dela.
imagine it was just a girlfriend.
Ya Dela Sawa, yani kwamba mimi hapa ndo sijakuelewa.
Seriously, nikaanza it was a girlfriend, but girlfriend wa muda mrefu.
Sawa.
Niliwe
Alafu pia huyo girlfriend wa muda mrefu alikuwa yani wako kwenye process fulani vya kutambulishana, sijui nini, wameshajuana vitu vizuri. So mimi hapo what I did ni slowly unamwacha yule mtu yani.
a girlfriend inakimbia mbio mbaya.
Na ndio hata mke sasa, sembuse mke kwenye ndoa tena, girlfriend is something very small,
A girlfriend nitakimbia. Lakini
Niliwatumia ile post nikawaambiaje?
umenelewa? Kama hiyo kama sio,
You're not engaged, you're single.
yeah, lakini mimi huwezi amini.
You're living with someone not married, you're
but mke
For a girlfriend
single.
ndio at least hata wife, at least
Dela, mimi nitaenda. A wife, no, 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 it's an agreement. I'll agree with you how to handle.
it's an agreement. What yule ile Unavunja amri ya Mungu. How can you think it's right?
Sikiza nikwambie, sikiza. Sikia, hajasema it's right.
Tena wale wameenda kwenye holy, eh?
Hajasema it's right, Scholar.
Mimi I'm saying
No.
Amesema kwamba hivi yeye hii discussion tumekuwa nayo mara kwa mara.
kwamba mimi kama ni girlfriend, mimi si, yani siwezi kuwa na mwanaume ana girlfriend na mimi ni girlfriend, honestly kabisa.
Mara kwa mara.
Lakini kama ni husband, kwa kweli kuna namna, yani kuna wakati mtakaa tu mtapanga mikakati, bwana mimi nitakulinda, mimi nitakulinda, sitaharibu.
So for me, to be honest, yani siwezi yani kukaa na kusema kwamba eti huyu mwanaume yani ni mme wa mtu na ndo let me finish what I'm saying
Okay. Ehe, mimi nita
Okay.
because it's
Dela, nakusikiliza mami yangu.
ehe.
Unacheka nini, Skola? Yani mimi yani sikuelewi unataka yani
Endelea.
Ah, mimi Scholar ndo
unajua ile mume wa
Ah, mimi nataka
anachekesha mimi.
mtu yani kashaingia kwenye holy matrimony, then unataka kuvunja ile ndoa, watoto uwafikiri
sivunji, hatuvunji,
unavunja because unajipa mabawa nini mpaka
Sasa hapo uko kwenye mabawa ndo kwingine huko.
that's not nice. Ndo hapo that's our ndo hicho hata akikuvalisha mabawa you have to respect that.
Uko kwenye mabawa, yeye ndo atanivalisha, yeye ndo atafanya niwe na sitayavaa. Mimi I will do.
Exactly.
Yaani wewe hujanielewa Dela,
That's what I'm trying to say. For me, mimi siwezi hata kama ikinitokea situation yoyote, yani kwamba mimi nimepewa mabawa, sijui anamtukana, kwanza mimi I will encourage that person kumpenda mke wake. Kwanza asiniambie, mimi sitaki kusikia kwanza mke wake kabisa, sitaki kabisa.
habari za mke wake. Sasa hapo ninapotaka nikwambie Dela,
Umeelewa? Kwa hiyo wewe hapo, let me finish then you can niambia. Then mimi hapa ndo nitaweza kufanya nini? Move on vizuri. Kwa sababu gani? Moyo wangu utakaaje nakaa namfikiria mwanamke mwenzangu anateseka, yuko na watoto kwenye ndoa, hujui anateseka wewe.
anateseka na nini? Kwani loving someone ni kuteseka?
Kwa hiyo wewe sasa hizi bwana wako akiwa na mwanamke mwingine hutoteseka moyo, hutoteseka hata bwana wako.
Mimi sijaolewa. Tuko kwenye vita, kila mtu abebe silaha yake.
No, but ndo hivyo sasa, you
Yes,
Yaani
have a different heart.
sikiliza.
Dela, mimi ambacho nilikuwa najaribu kusema, nilikuwa nasema hivi, wewe uliacha kwa sababu ni girlfriend.
Fair enough.
Mimi kweli siwezi kuwa na mwanaume ana girlfriend na mimi ni
But you didn't want to hear my point at least.
pointi gani ambayo sijataka kuisema?
Mimi Scholar, kila siku huu ugomvi kila siku tunakuwa nao. Huu ugomvi uko hivi, mimi sijui ni usummarize.
Ehe.
Okay.
Mimi nasemaga every day, mwanaume ambaye atanipata ambaye ana mahusiano yake mengine, girlfriend sijui nini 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 nini, baby mama, whatever, sawa, there's no ring on it, hajaoa, mimi nitakuwa naye, sawa, kwa sababu it's fair game.
Utakuwa naye sasa unaendekeza zile tabia za
Listen, listen, Dela, Dela, it's fair game kwangu mimi.
Ngoja sasa naye azungumze. Mwache. Ehe. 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 Yes.
Tunapendana, you have somebody else, it's fair game kwangu mimi, kwa sababu you never know, maybe mimi nilikuwa nimepangiwa wewe ndo wa kwangu.
Fair enough.
Hauwezi kujua tuta end up vipi pamoja mimi na wewe.
True. True. True.
Nimekupenda, girlfriend oh nanili hani hani, mimi kwangu when it's a wife, kwangu mimi that's where I draw the line.
The line.
Boundary.
Kwangu mimi Scholar hana tatizo, ana tatizo la mtu ambaye ana girlfriend.
Great. Great.
Hawezi wakawa girlfriends wawili.
Kabisa, girlfriend and girlfriend, what are we doing? What are we fighting for?
Scholar hawezi kuwa girlfriends wawili. Hana tatizo na mume wa mtu, umeelewa? Hana. Wewe hapo Dela una tatizo na yote, umeelewa?
Tunakuja kwenye agreement, tunazungumza.
Wewe you have problems with both.
Hichi utaishije?
You have a problem with mume wa mtu, you have a problem na nani, na mtu ana girlfriend.
Yes. How can you wewe achana kama wewe kama una girlfriend wako usije ukanitongoza mimi, achana naye. Feelings zako zimeisha na huyo girlfriend wako umpendi. Sema mimi hapa nilikuwa na girlfriend.
Mwingine yuko kwenye process.
Yuko kwenye process, ndio process milele.
Kuna mwingine on process anatafuta
Hapana Dela,
Uongo, mimi nakwambiaje, those
ana
hapana.
relationships wanadanganya wanaume wengi sana wanadanganya.
I'm telling you
Wanakwambia niko kwenye process, subiri kidogo nitamwacha, subiri kidogo nitamwacha. Hiyo subiri utasubiri mpaka Jesus will come back.
Dela, I have mifano kama 10 kweli, kama 10
Yesu atarudi. Sawa. Mifano
wana
huko.
yako ipo, lakini na mimi mwenyewe nina mifano zaidi ya 30 100 nakwambia.
Sawa, unajua, na hata unaweza ukawa na mtu ambaye hana mtu pia na vikaisha.
Watu kila I will change. True.
Unaona?
you see, yes.
True.
Yani there's no formula.
There's no
Hakuna mtu
There's no formula.
formula, but what I'm trying to say is yule mtu kama kweli ana respect relationship yake, pale pale kakuona kakupenda, achana naye pale, aende akamwambia girlfriend wake, bwana mimi hapa naona feelings zangu zinaisha, naomba tu have a break, then aje kwako. Sio kwamba eti ngoja ni unajua siwezi kumwambia abruptly, ngoja nimwambie taratibu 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 taratibu,
Dela, Dela,
unaachana mdogo mdogo
miezi mdogo mdogo, miezi miwili, miezi mitatu, bado you're sharing. What is that?
Dela, Dela, hujawahi kushare wewe?
That's just nonsense.
hata siku moja.
Nimeshawahi, lakini ndo nasema I will not do that again.
Basi sawa.
Na sitaki.
How will you know? How? Wanaume wana trick nyingi,
Wanaume wanadanganya, na when I
How will
Yesu.
find out, I'm going to leave him.
you know? Basi sawa, basi sawa.
I will leave him.
Utakuja ujueje nani Dela?
Namwacha. Namwacha. Nikifind out namwacha, kanidanganya.
Sisi jamani, sisi hapa
Ukumpenda,
Laiti kama
misimamo
hujampenda.
sijajua, sio kupenda, ni kujithamini, ni kujithamini, ni kujisimamini na yes,
Hujampenda moyo.
yetu ndo hiyo.
na msimamo wako mwenyewe.
Kila mtu na msimamo wake.
Na hawana
Exactly.
Naomba tuheshimiane misimamo yetu, kwa sababu kwenye mapenzi, Scholar, you never know When utampata wa kwako, how utampata wa kwako, na kwenye love there is no formula.
Exactly. No formula.
Nataka nizungumze pia na wanaume ambao wapo kwenye ndoa.
There's no formula.
Waheshimuni wake zenu.
Kweli.
Yale ambayo mnaenda kuzungumza kwa michepuko tunayadaka hayo hayo, na hapo hapo ndo tunapokukamatia.
Kweli. Kwa kweli.
Mimi I love mwanaume ambaye nimepatana naye yupo kwenye ndoa. Yaani cha kwanza kabisa I need him to respect mke wake. Yaani muheshimu mke wako. Umepambana, umepambana, vimeshindikanika, umeenda kwa huyo mchepuko. I say mambo kumwambia mke wangu kapanda, mke wangu kashuka, mke wangu, hapo hapo ndo anakukamata na anapita na wewe ado ado. Mwisho wa siku unasahau kila kitu. Na wadada ambao wanaingia kwenye mahusiano na watu ambao wanawake labda. Yaani jaribu kumtoa kule, akizungumza sijui kuhusu mke wake hivi na hivi na hivi, mwambie.
Yes.
Au wakati mwingine ikiwezekana, si mna muda wenu, zungumzeni ya kwenu. Yule mwache yule mama kule, kwa sababu unajua anapitia mangapi ama
Au tafuta wako mwenyewe, achana na mume wa mtu.
Yes.
Kwa nini sasa
inawezekana pia.
Wa kwako kama
uende kwa mume wa mtu? Achana naye, nenda katafuta wako
Kama
Lilian
mwenyewe.
limeandikwa ametuachia community husband.
Muli, alafu katuachia community husband.
Katuachia community husband, tutaenda tutamfuata. Hapo nao he's single afadhali.
Basi.
Why